اللهم صل على Muhammadin wa alihi.
Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Karibuni katika kipindi chetu hichi ambacho kinakuja kwa anwani ya hukumu za funga, tukiwa katika mwendelezo wa kufafanua na kuelezea yale masharti ya kukubaliwa na kusihi funga. Tulifika katika sharti la adamu dharar bisawm, kwamba yule anayefunga ahakikishe kwamba funga haiwezi kumdhuru. Na kama tunavyojua madhara tunaweza tukayagawa katika sehemu mbili. Madhara yapo ya aina mbili. Kuna yale madhara asihi, yale madhara ya kiafya ambayo mtu akifunga afya yake inaweza ikadhurika. Lakini pia kuna madhara ambayo wanaita ghairu sihi, yale madhara ambayo sio ya kiafya. Tukirudi katika kipengele namba 1 ambayo ni madhara ya kiafya, ni kama vile ambavyo mtu akifunga inaweza ikamsababishia maradhi, inaweza ikamletea magonjwa kiasi kwamba kwa kufunga atapata ugonjwa fulani. Mathalan, mtu wa namna hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan basi hatakiwi kufunga. Kama vile mtu ambaye akifunga anapata homa kali, kichwa kinamuuma kiasi kwamba hawezi kustahamili hali, anapata hali ambayo itampelekea kutoka katika hali yake ya kawaida. Mtu wa namna hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan anaruhusiwa kula. Lakini pia mtu mwingine ambaye pia anaruhusiwa kula kwa chini ya anwani ya ad-darar, adamu ad-darar, kwa maana kwamba asiwe ni mwenye kudhurika. Iwapo kama atadhurika ataruhusiwa kula chakula. Ni huyu ambaye ni mgonjwa, lakini ugonjwa wake si mkubwa kiasi hicho, lakini iwapo atafunga atasababisha ugonjwa wake kuzidi mara mbili. Inawezekana ugonjwa wake ni wa kawaida, lakini kwa kufunga ugonjwa utazidi maradufu. Pia mtu wa namna hii anaruhusiwa kula mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kwa yule ambaye ni mgonjwa lakini ugonjwa wake unaweza ukachelewa kupona, yani kwa mfano anaumwa kiasi kwamba akiendelea kufunga ugonjwa wake utachelewa kupona, labda yuko anatumia dawa lakini sasa akifunga atachelewa kupona. Pia mtu wa namna hii anaruhusiwa kula chakula cha mchana, anaruhusiwa kula mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama ufafanuzi zaidi kuhusu madhara haya insha Allahu taala, endelea kuungana nami katika msururu wa vipindi hivi katika kipindi kijacho insha Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni minal maqbulin, atujalie kuwa ni minal marhumin, wala yaj'alna minal mahrumin. Amina ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.